Kifo cha msichana huyu mwenye umri wa miaka 23 na aliyefahamika na wenzake kwa jina Bianca kimeatua mioyo ya wengi waliomfahamu. Mamake Jane Gisheha, kijiji cha Kamirithu, eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, bado hajakubaliana na uhalisia wa kumpoteza mwanawe.
Utotoni amekuwa mtoto mzuri, mwenye heshima, mpole na mpenda watu.
Njeri alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu kwenye chuo kikuu cha Nairobi akisomea somo la masuala ya utalii na alikumbana na mauti Ijumaa akiwa katika hospitali ya Guru Nanak alipokuwa akitibiwa baada ya matatu mbili kumfinya ziking'ang'ania nafasi akijaribu kupita katikati ya matatu hizo.
Maybe what steps do you want the government to take?
Rafikiye aliyekuwa akielekea kukutana naye jijini siku hiyo, Masimbugwa, akisimulia alivyozungumza naye muda mfupi kabla.
Tukicommunicate na Njeri alikuwa ananiambia niko kwa jam, niko kwa jam. So the last time nilicommunicate na yeye kulikuwa 8:06 p.m. She texted me akaniambia niko hapa Globe kwa jam, ninakuja, nitashuka nitembee. So after 13 minutes nikaona hii Globe imekuwa mbali. I called her. It was at 8:29 p.m.
Mamlaka ya usalama barabarani NTSA inasema imepokonya leseni ya dereva aliyesababisha ajali hiyo na pia kuagiza magari yote ya ushirika huo kufika kwenye kituo cha ukaguzi, huku wasimamizi wa Mwiki Sacco wakisema wamemsimamisha kazi dereva huyo.
I had taken the measures of suspending that driver and even suspending the vehicle because it was total negligence. A life was lost and it is very unfortunate.
Ikiwa gari yako imefanya ajali, mmeua mtu, ni nyinyi wenyewe hata mjiambie, hata wakati ya kumourn hamwezi kuendelea na biashara, ni kama nothing happened.
Familia ya Bianca aliyekuwa amepata kazi katika Boma Hotel hapa Nairobi na alitarajiwa kuripoti hii leo, inataka kupata haki kuhusu kifo chake.
Where I'm born, I didn't have a sister. The moment we met with Njeri, she told me she'll be my sister.
Patrick Njendi, Citizen Nipashe.